Mojawapo ya sababu ambazo zilisababisha ianzishwe cryptocurrency ni kuondoa mtu kati. Ukiangalia mfumo wa sasa hivi wa fedha uko hivyo. Mimi nataka kutumia wewe fedha, inabidi nitume inquiry benki, afu benki iangalie balance yangu, hivi ndio hela zije. Hivyo hivyo hata kwenye simu. Lakini cryptocurrency nasema hapana, kwa nini watu wao wanachunguza hela zetu? Basi asiwepo mtu mmoja wa kuwa anachunguza chunguza hela yangu, basi tutume hiyo inquiry kwa watu wengi, afu watu wengi wafanye maamuzi, afu hela zihame. Hiyo ndio concept ya cryptocurrency. Badala ya kuhamisha hela, kuangalia balance, iwe ni mfumo wa mtu mmoja ambaye anaweza akabadilisha hata figa yako. Kuna siku kuna changamoto kwenye mifumo yetu ya fedha pia. Kuna siku rafiki yangu alikuwa ameingiziwa hela, baada ya muda ikaonekana hela zimetolewa na aliyetoa yuko Canada. Alivyoenda benki akamwambia itakuwa ndugu yako yuko Canada, umempa kadi. Aambie jamani, mimi ndugu Canada wapi na wapi? Kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuaccess akaunti yako. Mahaka wengi wanaiba hela benki sana kila mwezi. Wanaiba mno hela. Wengine wanaiba mia mia, utajuaje una milioni 2,250,000 na shilingi 10 wakachukua mia, unajua? Kwa hiyo changamoto kama hizo, huyu bwana akaleta hilo wazo kwamba kwa nini tusiwe na mfumo ambao sio centralized, sio kwamba system administrator anaweza kafanya anachokitaka, au unaenda benki unaambiwa mtandao uko chini. Lakini kwa mfumo huu hakuna mtandao uko chini, kwa sababu pale ambapo taarifa zinaenda, inaenda kwa watu wengi kama hivi mlivyo darasani, na kila mtu ana access na mfumo mzima. Kwa hata kama wewe uko chini, network yako iko chini, basi hiyo inquiry itaenda kwa mtu mwingine kuhakikisha hiyo fedha imehama. Kwa hiyo huyo bwana aliyeanzisha anaitwa Satoshi Nakamoto, alianza mwaka 2008 na 2009 akafanya muamala wa kwanza. Na baada ya hapo, kwa wataalamu, hiyo paper ukienda unaipata, imeandikwa peer to peer electronic cash system. Kwa hiyo alianzisha mfumo wa malipo mpya, hakuanzisha sarafu mtandao kama watu ambavyo mnafahamu. Alianzisha mfumo mpya wa malipo ambao hautegemei mtu kati kuhamisha fedha. Lakini huo mfumo unatumia sasa Bitcoin. Ndio maana aliandika Bitcoin peer to peer, mtu kwa mtu. Na faida zake ambazo yeye alizisema, kwanza, fedha zinavyohama kila mtu anaona, na kwa sababu muda hautoshi ningewaonyesha. Sasa hivi dunia nzima wanavyohamisha hela unaona. Hii imeenda huku, imeenda huku, shilingi kadhaa, na unahamisha hela kwa fee ndogo sana, tofauti na kwenye benki. Lakini pia inatumia teknolojia ambayo inaitwa blockchain technology, ambayo ndio hiyo inasimama kama mtu kati kufanya mambo makubwa matatu: kuverify, kutransfer na kuvalidate. Kuhamisha, kuthibitisha na kufanya kuthibitisha kwamba una hii hela unayotuma unayo. Kwenye mambo ya mifumo ya fedha, kitu kikubwa ambacho wanakiavoid kinaitwa double spending. Yaani una 10,000, usikitume 10,000 ubaki na sufuri. Kwa sababu ni electronic, naweza nikatuma 10,000 nikaendelea kubaki na 10,000, nikatuma tena 10,000 nikabaki kuendelea na 10,000. Kwa hiyo kwa nini inaonekana hii innovation ni ya muhimu kwenye ulimwengu wa sasa? Ni kwa sababu kwanza transaction fee ni ndogo mno. Siku moja niangalia muamala mmoja, mtu alihamisha dola milioni 234, lakini akalipishwa fee ya kuhamisha hiyo hela dola 0.3. Sasa hii inaleta changamoto kwenye mfumo ya fedha, na ndio maana watu wengi wamekimbilia huku. Lakini pia ni instant transaction. Nikituma hela nikitaka, sasa hivi kuna makampuni mengi yanapokea Bitcoin kufanya malipo nje ya nchi. Nitaka kulipa China, dakika 10 hela zimefika. Lakini nikitaka kwenda kwenye mfumo wa benki siku 3, siku 4 ndio zinafika. Kwa hiyo hivi vitu, hii changamoto ndio imesababisha hata benki kuu zianze kufanya utafiti. Lakini pia hakuna chargebacks, kwamba nimetuma afu zimerudi afu na kukata fee ya kurudi. Hiyo hamna vitu vya hela eti imerudi au haijaenda, hakuna kitu kama hicho. Lakini pia ni rahisi kufanya malipo na una access hela yako masaa 24 siku 7 za wiki. Kwenye mfumo wa fedha sasa hivi ukitransfer hela kutoka benki moja kwenda benki nyingine, ikifika saa 9 mpaka kesho, ukienda ukakuta network iko chini, upewi hela. Hata ukiziona pale kwa kesho, si hizo hapo nipe. Hamna, kwa sababu swala sio zile hela, swala ni namba ziko kwenye mfumo, lazima zipunguzwe. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Sasa sitaweza kuvieleza sana. Kuna makundi mbalimbali ya cryptocurrency. Sio kwamba blockchain ina hizi cryptocurrency zote zinatumika kama fedha. Zingine zinatumika kwa ajili ya kupata huduma fulani. Kwa mfano, kuna kipindi Ruku ilidondoka tukawa hatupati token. Mnakumbuka? Eh? Ni kwa sababu mifumo ya sasa hivi inatumia kitu kinaitwa centralized system. Ni mifumo ambayo inaenda kwa system administrator, yani sehemu zote ambapo zile namba za Ruku zinatoka panajulikana ni pale. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya chochote, akichomoa waya tu namba haziji. That's the problem. Sasa kwa kutumia blockchain, kwa sababu yenyewe inafanya decentralization, sawa ni kwenye server, lakini server ziko sehemu nyingi. Moja inaweza kawa hapa, nyingine ikawa kwenye kampuni A, nyingine kampuni B. Kwa hiyo tukichomoa kwenye kampuni A, hizo data zinaenda kuinquire sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza kutumia blockchain ili tusaidie kutokuwa na downtime, kwamba mfumo uko chini, tukatumia kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo token baada ya kutoka kwenye centralized system zikawa zinatoka kwenye decentralized system ambayo inasababishwa na blockchain. Kwa hiyo sio kila cryptocurrency inatumika kwenye fedha. Hayo siwezi kuyaeleza sasa hivi. Sasa kuna kitu ambacho pia hii teknolojia inafanya na ndio maana ni muhimu ufahamu. Duniani kuna mapinduzi makubwa matatu ya website. Moja inaitwa web 1.0, nyingine 2.0. Sasa hivi tunaenda kwenye web 3.0. Web 1.0 yenyewe ilikuwa ni read only, yani aliye post kitu wewe ni kusoma tu, huwezi edit wala huwezi kucomment. Hiyo era ilipita, ikaja web 2.0 ambayo ndio social media zikaanza. Sasa unaweza nawe ukaposti ukashare na mtu, wewe niko huku, kwa sababu teknolojia ime grow. Lakini kwenye web 2.2 watu wana control maisha yetu, lakini pia sisi wenyewe data tunauza. Yaani ukifungua account Facebook umesema hivi, chukua data zangu nikozaliwa na kijiji napotoka, kawauzie wafanyabiashara. Ndio unachokifanya pale ukijiunga kwenye ile mtandao. Na wewe unasema accept terms and conditions, yes yes yes, ili wewe uwe na account, lakini hujui unachokubali. Sasa data zetu zimeenda kwa watu, makampuni makubwa sana, na wanazifanyia kitu kinaitwa data auctioning, wanaziuza. Ndio maana ukiingia Facebook unaona tangazo ambalo hata hujawahi kulitafuta wala kulitaka. Ukiingia Google tu ukaona katangazo kakagusa, ukirudi Instagram kana kufuata, ukienda Facebook page kana kufuata, ukienda Twitter kana kufuata. Kwa sababu gani? Wanaweza kutrack kila uliko connect, ulikobonyeza, na zile data zako wanazo na wanaziuza ili wapige hela. Ndio maana wengine hata mjui Facebook wanapataje hela, lakini jamani tajiri si watano duniani kwa sababu ya data zako. Sasa blockchain ilichokifanya ni kuhakikisha inafanya decentralization ambayo ndio inakuja kwenye web 3.0, kwamba taarifa zangu mtu asizitumie bila mimi kumpa nini ruhusa, na akizitumia kufanya biashara anilipe. Ndio maana hata sasa hivi hata kwenye serikali kuna kitu kinaitwa data protection. Wanajaribu kukulinda wewe kwamba taarifa zako zisitolewe bila maamuzi yako, lakini it is not easy, sio rahisi. Yaani wao wametunga sheria pale ambapo mtu atazitumia na ukamkamata, ila wanatumia mpaka leo. Sasa hivi kuna ma message mnatumia kibao mpaka unajiuliza hivi hao walitoa wapi namba yangu? Mbona amenitumia hii? Kwa hiyo ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo blockchain inachokifanya imekuja kufanya kitu kinaitwa tokenization of everything. Ina tokenize kila kitu na inaweza ikasaidia hata kwenye mambo haya ya hisa. Hii UTT, vipande, ikawa ni inafanya automation kuwa rahisi sana na bila kutumia muda mrefu wa settlement. Unasikia Rahimu alikuwa anasema tunakupa hela baada ya siku ngapi? 3. Baada ya siku 10. Mimi nataka sasa hivi. Ukimuuliza Rahimu kuna technical issues kule nyuma ambazo blockchain inaweza ikasolve. Kwa hiyo kumekuwepo na vipindi vingi, siwezi kuvieleza hivi, na lengo kubwa pia unaweza ukafanya ukatokenize kila kitu, hata hisa. Baada ya kuwa hisa unapewa ile vile ki certificate alichokuwa nasema kwamba ile certificate ukionyesha unalipwa. Baada ya kupewa certificate unapewa digital certificate au digital numbers ambazo zinawakilisha idadi ya hisa, na unapouza zina mfumo ndio unafanya swapping na kuhamisha hela automatic kutoka kwa mtu mmoja na kumpeleka mtu mwingine, na ownership inahama hapo hapo automatically, tofauti na sasa hivi ambavyo haiwezekani.